Tukuwe tunapiga kelele kwamba viongozi wameshindwa kazi na ilhali nyinyi wenyewe mnakataa kuchukua kura, si ndio? Haiwezekani kuwa wazazi wetu, mababu zetu wanaamua mambo yenu na nyinyi wenyewe mko na kura. Kwa hivyo mimi naomba vijana, especially wale wako hapa na wale wanaona mambo iko mbele, nataka mng'ang'ane, mtembee, tutafute watu tuandikishe kura. Tukifanya hivyo itakuwa vizuri sana.
Nani ako kadi? Mko kadi? Mko kadi? Vijana power! Vijana power! Sasa hivyo ndio vile tutapatia vijana power. Because yes, as the youth you have the numbers, you have the energy. Mumesoma, mko tayari, mnataka power. Hamtaki power. Hamtaki power. Hamtaki power. Mnataka power. Basi jiandikishe. Please register. Please register. Please register. Unataka power kwa njia ya sawa sawa? Hiyo kadi ndio njia ya sawa sawa. Na mimi nasema tutazunguka hii kaunti yote. Leo tuko na Mbale. Tutazunguka hii kaunti yote kuunganisha vijana wetu pamoja, wawe na sauti ambayo inafika kwa meza, na hiyo sauti yao ishughulikiwe na serikali ya kaunti pamoja na serikali ya kitaifa.
Ya pili, vijana washike kadi, washike kura, si ndio? Tunasema kwa TikTok tuko kadi, tuko kadi, tuko kadi, si ndio? So leo IEBC imekuja hapo hivyo to ensure vijana wako kadi. For as much as we are yearning for change, the only change that you want to happen is going to happen at the ballot, si ndio? Marekebisho yote ambayo tunataka kufanya itafanyika kwa ballot.
Kila mtu umuhimu ya kuchukua kadi. Tunaweza piga hii kelele yote social media, unajua si ndio machampe wa social media, si ni kweli? Tunaweza piga hizi kelele zote, tutokezee wapi, tufanye kila kitu, lakini kama hatuna kadi haiwezi work, si ndio? Yeah. Tumekuwa Butla on Monday, vijana wamejitokezea. Tukiangalia hiyo namba, vijana wa Nambale bado mko huko chini. Teso South mko huko chini bado. Hakuna cha shule. Mwende hapo, wamekuja hapo karibu sahi. Mwende tu, the only thing mnahitaji ni ID. Tumewaprintia hizi na Kiswahili na English. Kama uelewi Kiswahili, tutaprint na Kiteso, tutaprint na Kihayo, hizo kabila zote kama mnataka. So kama mnataka kupeleka mtu nyumbani ama kama mnataka kumweka, the only thing you can do ni kukua kadi. Isiku tu time ya maandamano ndo tuko hapo kwa barabara, and this other time hamtokei. So nyi wote mkue kadi. Mko kadi? Asanteni.
Vijana power! Vijana power! Mko chonjo?